Neno la Mungu. Last time tulisema neno la Mungu ni ujumbe wa Mungu unaoletwa kwetu wanadamu ili kutujulisha mapenzi yake, makusudi yake, mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu alionayo juu yetu, si ndio? Ili baada ya kuyajua makusudi ya Mungu, baada ya kuyajua mapenzi ya Mungu, baada ya kuyajua mawazo ambayo Mungu anatuwazia kwetu, ambaye ameyaleta katika ule ujumbe, sisi wanadamu tutengeneze uhusiano na Mungu. Na kama tumekwisha kutengeneza uhusiano na Mungu, tuimarishe uhusiano na Mungu au tuongeze viwango vya kuhusiana na Mungu wetu. Sema amen.
Amen.
Unanielewa nachoongea?
Amen.
Kwa hiyo ukishaelewa hivyo ndio utakuwa unajua unapojifunza neno la Mungu unajifunza kwa habari ya kitu gani. Tukisema neno la Mungu lina nguvu, unaelewa lina nguvu kwa sababu ni kitu gani? Kwa sababu ni ujumbe wa Mungu. Ni ujumbe wa Mungu. Umebeba nini? Umebeba makusudi ya Mungu. Umebeba mapenzi ya Mungu. Umeibeba sauti ya Mungu. Huwezi ukaelewa kitu ambacho Mungu anawaza juu yako pasipo kujifunza neno la Mungu. Sasa leo somo letu kuu litahusu, linasema, lina kichwa cha somo kinasema, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Amen.
Amen.
Tunasoma Yohana 8:32. Neno la Mungu linasema, tena mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Lakini hii sentensi haijakamilika. Ukamilifu wake, ili upate ukamilifu wake lazima uanzie mstari ule wa 31. Unasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Nisikilize kwa makini, achana na Biblia yako kwanza. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Amen.
Amen.
Ndipo anamalizia mstari wa 32, anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen.
Amen.
Yesu aliagiza mitume akasema, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hebu tusome Mathayo 28 mstari wa 19 ule. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa nini nausoma huu mstari? Kwa sababu Yesu anapoagiza watu wakawafanye wanafunzi mataifa kuwa wanafunzi, kuna kitu anakizungumza hapa. Anasema mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Mkiwafundisha kufanya nini? Kuyashika yote. Mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kuyafanya nini?
Shika yote.
Kuyafanya nini?
Kuyashika yote.
Kule kwenye Yohana 8:31 anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi. Kule anasema mkikaa kwenye neno langu mnakuwa wanafunzi. Huko anasema mkiwafundisha kuyashika, maana hao ndio wanafunzi.
Amen.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mwanafunzi wa Yesu Kristo ni mtu ambaye anakaa katika neno lake. Sema amen.
Amen.
Ni mtu ambaye anajifunza kuyashika maneno yake. Sema amen.
Amen.
Na ndio hapo sasa anasema ndipo mtakapokuwa nini? Mtakapokuwa huru. Naongea na mtu.
Huwezi kuwa huru kama hujalishika neno lake. Narudia tena. Huwezi kuwa huru kama hujalishika neno lake. Kwa sababu utakuwa huru pale utakapowekwa huru na nini? Na neno. Na hiyo kweli itaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu. Nataka tuende taratibu, utanielewa tu. Matokeo ya mtu kushika neno ndiyo yanaleta uhuru uliokusudiwa na Kristo. Unaniona nachoongea? Kwa hiyo siku zote ninaposisitiza mtu kujifunza neno na kulishika na kulijua neno la Mungu, ninazungumza kwa habari ya uhuru wa maisha yako. Ninazungumza kwa habari ya ushindi wa maisha yako. There is no way you can be free without understanding the word of God correctly. Hamna namna unaweza kuwa huru kama eneo hilo ambalo wewe umefungwa haujapata neno la kukuweka huru. Amen. Kuna sehemu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli,
Na uzima.
si ndio?
Ndio.
Kwa nini anasema hivi? Anasema yeye ndio nini? Njia, kweli. Kule amesema kweli itawaweka nini? Kwa hiyo kweli hii anayoizungumza Yesu sio kweli nyingine, ila ni kweli ya kumfahamu nani?
Yes.
Exactly. Ni kweli ya kumfahamu yeye, ni kweli ya kumfahamu Kristo. Tunamfahamu Yesu kwa kupitia nini? Yes, tunamfahamu Yesu kwa kupitia neno. Maana Yesu amejifunua katika nini? Katika neno. Na Yesu ni nani? Ni neno. Amen, wana wa Mungu. Amen, wana wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kumfahamu Mungu, tulisema last time, pasipo kulijua neno lake, si ndio? Na neno ndio Yesu mwenyewe, na Yesu ndio Mungu mwenyewe. Amen, wana wa Mungu. Kwa hiyo anaposema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, anamaanisha mtanifahamu mimi Kristo ambaye ni neno, au mimi ambaye ni Roho wa Mungu niliyejifunua katika neno. Mkisha nifahamu sasa, ndipo tunaingia kwenye nini? Kwenye kuwa huru. Kwa hiyo viwango vya uhuru wako vinategemea ni kwa kiwango gani unalifahamu neno. Kadiri unavyolifahamu neno ndio unapunguza safari za kwenda kukanyaga mafuta, unapunguza safari za kununua vitambaa, unapunguza safari za kwenda kununua maji, unapunguza safari za kwenda kwa mchungaji wako akuombee, unapunguza safari za kutupigia simu watumishi tukuombee. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelijua neno na neno limekuweka huru.
Amina.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Naeleweka.
Amen.
Kwa hiyo tunamjua Yesu kupitia nini?
Neno.
Kupitia nini? Yesu anajifunua katika nini?
Neno.
Katika neno lake. Hamna namna nyingine. Si ndio? Kwa hiyo ninataka baada ya kuweka msingi huo uelewe kwamba ili neno la Mungu lilete matunda kwenye maisha yako, kuna mambo matano ya msingi unapaswa kuyajua. Na kama unaandika utaandika mambo matano ya kuyajua ili neno la Mungu lilete nini? Lilete matokeo kwenye maisha yako. Tuko pamoja? Jambo la kwanza, kujua neno la Mungu au neno la Kristo ni nini, lakini pia kujua neno la Mungu au neno la Kristo ni nani. Tuko pamoja? Kujua neno la Mungu ni nini ni hatua ya kwanza kabisa. Na hatua ya pili, kujua neno la Mungu au neno la Kristo ni nani. Tuko pamoja? Kwenye ni nini tumeshatoa majibu kipindi kilichopita. Tukasema ni ujumbe wa Mungu. Kwenye ni nani leo tumesema kwamba ni Kristo mwenyewe, si ndio? Na hii inapatikana kwenye Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza ule. Injili ya Yohana Sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwepo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Utaendelea kusoma. Hapa ndio pameleta confusion, pameleta fumbo. Watu wameshindwa kuelewa, wengine wamemkataa Yesu kama ni Mungu. Jamaa sema aliyokuja kwako hawakufanya nini? Hawakumtambua. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili neno la Mungu lilete kwenye matokeo kwenye maisha yako, lazima ulijue ni nini. La pili, umjue ni nani. Hilo neno la Mungu ni nani? Tuko pamoja? Kwa mpaka hapa tumefika, tunajua neno la Mungu ni nini, si ndio?
Ndio.
Na nikileta mtihani mnafaulu, si ndio?
Amen.
Tukisema neno la Mungu ni nani, mnamjua, si ndio?
Ndio.
Amen. Jambo la pili, kuliona neno au kulisikia neno la Mungu katika Biblia yako ni hatua muhimu sana. Kuliona neno au kulisikia neno la Mungu katika Biblia yako. Biblia hii si tunasema ni neno la Mungu? Ni Mungu peke yake aliongea humu? Eh? Si watu wengi waliongea? Kuna Ayubu aliongea, alikuwa analia alia humu. Kuna punda aliongea humu. Hata shetani aliongea. Si ndio? Si ndio? Sasa kwa nini tumeliita neno la Mungu wakati tunajua shetani naye aliongea? Wakati tunajua punda aliongea? Kwa sababu tunajua wanadamu pia waliongea. Kuna wachawi pia nao waliongea humu. Mnamkumbuka yule mchawi alikuwa anatabiri. Anasema, mnamwona huyu Paulo, huyu ni mtumishi wa Mungu anahubiri habari za wokovu. Si ndio? Mimi huwa naambia kuna wakati mtu mwenye pepo anaweza akaongea kitu cha kweli, lakini ni ana nini? Ana pepo. Paulo alifanyeje? Paulo alifanyeje? Alimkemea. Si ndio? Shetani anapoongea, pepo anapoongea, hata kama ni ukweli, usifanye nini? Usipoteze muda na yeye. Kuna mtu amekaa anamsikiliza pepo, anahojiana naye dakika 10. Sasa pepo huwa linaongea ukweli, na hata kama ni ukweli, wewe unajifunza kweli kutoka kwa pepo? Yaani mtu unakuja unajisifia kabisa, mapepo yalisema tupo 8. Wewe unataka kujua idadi ya mapepo ndani ya mtu, unataka mtu awe huru. Full stop. Hakuna Yesu sehemu amehojiana na pepo. Sehemu labda aliyohojiana alimuuliza tu, unaitwa nani? Full stop. Alipotajiwa akakemea, kwisha habari yake. Si ndio? Jingine limejitanguliza linaanza kutamka maneno, toka. Mnaelewa ninachoongea?
Amen.
Mnaelewa ninachoongea?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno ili lilete matokeo, lazima ujifunze kulisikia au kuliona kwenye nini? Kutoka kwenye Biblia. Sasa basi, unaposoma Biblia yako, nisikilize. Sawa? Unaposoma Biblia yako, sehemu ambazo ni hadithi tu au story. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Esther, ni hadithi ile. Ni hadithi ile Esther alivyochaguliwa. Mara ya kwanza alikuwa binti tu wa kawaida, hakuwa na hadhi yoyote. Ikatokea nafasi, mke wa mfalme Ahasuero anaitwa Vashti mrembo.
Amekuwa mwenye kiburi. Mfalme akaita baraza lake. Tuko pamoja? Alivyoita baraza lake akasema, tumfanye nini huyu mwanamke ambaye mimi nilimwita ili nimuonyeshe mbele ya viongozi wangu wote ambao wako chini yangu, makoloni yote ambao wako chini yangu, wamuone mke wangu alivyo mzuri. Akagoma. Tumfanye nini? Wakasema tangaza tu amri. Alafu kwanza kabla ya kutangaza amri, huyu aondoke, asiwe tena mfalme. Alafu tutatangaza kuanzia saizi wanawake ni adabu mwanzo mwisho kwa waume zao. Iwe mwanaume ni mdogo kuliko mke wake, ni adabu mwanzo mwisho. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Sasa katika hadithi hii tunaona Esther akaja kufanya nini? Kupata nafasi ya ufalme. Nachotaka uone ni kwamba katika kila habari ndani ya Biblia kuna message Mungu anakuwa anataka kuwasiliana na watu wake. Ndio maana ameruhusu hiyo habari iwepo katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo wakati unasoma, si ndio? Unaona jinsi Mungu alivyowaondoa, alivyowaepusha na mauti. Unajua kumbe hata mimi nijapopita katika nyakati ngumu, Mungu anaweza akafanya nini? Akaniepusha na mauti, akanivusha, akanisaidia.
Amen.
Tayari nakuwa nimeliona neno la Mungu.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Au wakati ule ule ninasoma, Roho wa Mungu kuna kitu atanisemesha ambacho kinahusiana na kile kitu ambacho Mungu anataka kuwasilisha ndani ya moyo wangu. Amina.
Amen.
Naelewa anachoongea?
Amen.
Mnaelewa anachoongea? Kwa hiyo haijalishi ameongea ni kwa mfano, shetani si aliongea, lakini alikuwa anaongea na nani? Kuna sehemu aliongea na Hawa, si ndio? Sehemu nyingine tunaona aliongea na Yesu. Katika muktadha mzima tunajifunza nini katika lile? Ndio maana tunaita neno la Mungu, kwa sababu ndani ya conversation, ndani ya majadiliano kuna ujumbe Mungu anauachilia kwa ajili yetu leo.
Amen. Amina.
Naeleweka ninachoongea?
Amen.
Au mnataka nianze pokea? Jambo la tatu, ili neno la Mungu lilete matokeo kwenye maisha yako, unahitaji kulishika. Kulishika manake kuliweka moyoni. Sawa?
Amen.
Kuliweka moyoni ili usilisahau. Maneno nachoongea, mimi moyoni mwangu nimeweka maneno ya Mungu yote ambayo ninaona yananifaa.
Amen.
Yaani kuna maneno sihitaji hata kusema iko Zaburi au iko Wakorinto, yani nalitaja tu, linaeleweka ilipo kwenye neno lake.
Amen.
Daudi anasemaje? Moyoni mwangu nitafanya nini?
Niliweka neno lako nisitende dhambi.
Manake matokeo ya ushindi wa dhambi yanategemea kwamba moyoni mwako umeweka nini. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Moyoni mwako ukiweka wanaume utaikwepa dhambi. Moyoni mwako ukiweka tamaa, ukiona hela utaikwepa dhambi ya wizi. Moyoni mwako ukiweka wivu utaikwepa dhambi ya kuloga watu.
Hapana.
Utaloga tu siku moja sababu una wivu. Utachoma mtu kisu kwa sababu una nini? Una wivu. Ila moyoni mwako ukilijaza neno la Mungu hauwezi kumtenda Mungu.
Dhambi.
Yes. Neno la Mungu linakuwa hai, ndio kulishika. Kuliweka wapi? Moyoni. Unajaa neno la Mungu. Unasoma neno la Mungu. Nilisema siku zile, isipite siku hujasoma neno la Mungu. Basi umeshindwa kusoma la Mungu neno, umechoka sana, umesikiliza hata mahubiri, umelisha mtu wa ndani. Lakini Wakristo wa leo, Biblia anakuja kufungua wakati ninaposema fungua Yohana 8:32, ndio anahangaika. Kwanza unamkuta yuko huko kwenye kitabu cha Hesabu, Kutoka, akiruka sana anaenda Ufunuo wa Yohana huko, haelewi hata Injili ya Yohana iko wapi, sababu hausomi neno la Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Jambo la nne, kulitii na kuliamini neno.
Unajua, unaweza ukawa una neno ndani lakini huliamini, umelikalili kama kasuku, haulitii lile neno, haliwezi kuleta matokeo. Tuko pamoja? Soma Mithali 30 mstari wa 5 afu nikuonyeshe kitu. Kwa nini tunatakiwa kulitii na kuliamini. Mithali 30 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limefanya nini? Narudia tena, kila neno la Mungu limefanya nini?
Limehakikishwa.
Sema, kila neno la Mungu limehakikishwa,
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
yeye ni ngao yao wamwaminio. Sema, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Unaamini kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa? Mama, nisomee Luka 10:19. Luka 10:19. Nasoma mwenyewe. Luka 10:19 inasema hivi, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Yesu anasema ametupatia nini? Mamlaka au amri ya kufanya nini? Ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, si ndio? Wala hakuna kitakachofanya nini? Unaliamini hilo neno? Pasipo kuliamini haliwezi likaleta matokeo. Lakini pasipo kulitendea kazi pia haitaleta nini? Matokeo. Pasipo kuelewa kwamba huu ni ujumbe wa Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni kusudi la Mungu kwamba wewe ukanyage hizo nguvu za giza, halitaleta nini? Ndio maana leo tuna Wakristo anasema ameokoka, akiona pepo limelipuka anakula kona. Tuna wanafunzi shuleni wameokoka, wakisikia pepo limelipuka hataki kujulikana kama ameokoka. Kwa nini? Ni aidha hajui kwamba amepewa mamlaka, kwa hiyo hajui neno linasema nini, si ndio? Au anajua neno linasema nini ila haamini. Kwa hiyo haliwezi likawa halisi kwake. Tuko pamoja?
Amen.
Samuel, upo? Unanisikia? Unapoamini kwamba umeokoka, wewe si unaamini umeokoka? Kwa nini unaamini kwamba umeokoka? Kwa nini unaamini kwamba umeokoka? Kitu gani kinakufanya uamini kwamba umeokoka? Mama, kitu gani kinakufanya uamini kwamba umeokoka? Au kitu gani kinakuhakikishia kwamba wewe umeokoka? Neno, si ndio? Si neno ndio linakuhakikishia kwamba umeokoka, kwamba anayemwamini Yesu anaokoka, si ndio? Si ndio? Sasa kwa nini unaweza kuamini kwamba umeokoka kwa kusoma neno lake na kwa kulisikia neno lake? Umeamini. Kwa nini usiamini kwamba unayo mamlaka ya kukanyaga nguvu za adui? Umenielewa? Kwa hiyo maana yake kama unashindwa kuamini kwamba unayo mamlaka ya kukemea pepo, unayo mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, unayo mamlaka ya kukanyaga nguvu zozote za adui, Iwe wamekuloga, iwe wamekuja kufanya nini, wamefanya chochote, ili mradi kinaitwa nguvu za adui zinazotoka iwe kuzimu, baharini, sijui angani, popote zinakotoka, ili mradi ni nguvu za giza. Maana Biblia inasema kushindana kwetu sio juu damu ya nyama, bali juu ya majeshi ya mapepo wabaya, wakuu wa anga wa giza hili, si ndio? Juu ya nguvu zote za shetani, si ndio? Sasa kama unaamini umeokoka, unashindwaje kuamini kwamba unazo nguvu za kufanya nini? Za kumshinda shetani? Ninakuwa na wasiwasi. Kama uamini kwamba unazo nguvu, nina uhakika uamini vizuri kama umeokoka. Umetumia imani ipi kuamini kwamba umeokoka ukashindwa kuamini kwamba unazo nguvu za kumshinda adui? Unanielewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Lakini haya yote kumbuka, yanasemwa kwa sababu Yesu anasisitiza watu lazima wawe wanafunzi wa neno, wakae katika neno, ndio wanaweza kufikia hatua ya kuwa watendaji wa neno. Wanaweza kufikia hatua ya kulitendea kazi neno, wakayaona matokeo yake. Mwanafunzi akifanya mtihani temu hii akapata maksi 60, anaongeza bidii, temu ya pili anapata 80. Anaongeza bidii, siku nyingine anapata 100. Unanielewa nachoongea? Kwa nini nasema hivi? Inawezekana kuna sehemu au kuna wakati ulilishika neno fulani ukaliamini, lakini ulipoingia kwenye kulitendea kazi halikuzaa matunda uliyokuwa unafikiria. Bado, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa neno, hautakiwi kuacha hapo. Mwanafunzi anapopata 40 hesabu, hasemi kwamba mimi nimepata 40 naacha shule. No, anaongeza juhudi ya kujifunza hesabu, next time anapata 70.
Amen.
Neno la Mungu kadiri unavyolitendea kazi ndivyo linazalisha matokeo ambayo yameandikwa kwenye neno la Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo kama una karama ya kuponya ndani yako, Mungu unasikia kabisa ameweka huduma hiyo, lakini kuna siku ulijaribu kuipeleka kwenye matendo, ukamwombea mtu mafua tu hakupona, ukamwombea tu mtu kichwa kilikuwa kinauma hakupona. Haitoshi kukufanya uache kuamini, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa neno. Unanielewa nachoongea? Unatakiwa uendelee kujifunza neno, uendelee kuliamini neno, kwa sababu imani ina kawaida ya kukua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Itakapofika imani kama punje ya haradali, ndipo sasa unafikia kiwango cha kuhamisha mlima.
Amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo kuna mambo hayawezekani kwa sababu tu ya siku moja umesema limetokea. Unanielewa nachoongea? Unanielewa nachoongea? Unaweza leo ukakamata hiyo neno kwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, ukafika ukakemea pepo afu ukashangaa halijatoka mpaka wamekuja kusaidia. Usije ukadhani kwamba hauna mamlaka. Wanafunzi wa Yesu nao siku moja walimwambia hivyo hivyo Yesu, mbona sisi tumetoa nani ya pepo afu imeshindikana? Siku nyingine mama mmoja akasema, huyu mwanangu anagaragara na mapepo, wanafunzi wako wamekazana lakini wamefanya nini? Wameshindwa. Lakini tena ukisoma Biblia unaona kuna siku nyingine walikurudi kwa Yesu, wanafanya nini? Wanashangilia, wanamwambia Yesu, oh, leo tuna furaha sana. Kwa nini? Yaani hata mapepo yanatutii. Sema amina. Kwa sababu ni wanafunzi ambao wameendelea kulitendea kazi neno la Mungu. Leo halijafanya kazi, ninalishika, kesho litafanya kazi. Amen. Na Mungu siku zote anawataka watu ving'ang'anizi wa kushikilia neno.
Amen.
Kama Yakobo, si ndio? Anasema haiwezekani utanibariki tu. Watu waliojua siri za Mungu, waliojua siri zilizofichwa kwenye neno la Mungu, akikomaa na neno moja anahakikisha linazaa matokeo.
Amen. Amina.
Unaniona choongea?
Amen.
Unaniona choongea? Unamkuta mgonjwa kitandani yuko hoi, wewe unaenda kumtazama ndio unamuonea huruma, lakini yeye ndio anakufariji. Kwa nini? Amelishika neno fulani. Amesema wewe ni Mungu niponyaye. Kila akiamka asubuhi anasema wewe ni Mungu niponyaye. Mchana wewe ni Mungu niponyaye. Jioni wewe ni Mungu niponyaye. Anapolala wewe ni Mungu niponyaye. Anapewa drip, anapoweka mkono anaweka drip, lakini anasema wewe ni Mungu niponyaye. Amin. Anakunywa vidonge lakini anasema wewe ni Mungu niponyaye.
Amelishika neno. Linaweza lisizae leo likazaa matunda mwezi ujao. Linaweza lisizae mwezi ujao lakini likazaa mwakani. Kwa nini? Kwa sababu amelishikilia nini? Neno. Kwani Mungu anasemaje? Anasema, tazama, naliangalia neno langu ili nipate kufanya nini? Nipate kulitimiza. Haangalii machozi yako eti ndio akuonee huruma. Never. Never. Haangalii masikitiko yako. Mungu, ona jinsi nilivyo maskini. Haangalii masikitiko. Kuna watu wanajua kulia, ndugu yangu, anaweza akaigiza hana matatizo. Ushawahi angalia movie? Unaangalia mtu analia, hana matatizo, anaigiza tu. Mpaka wewe ambaye unatazama unalia. Kwa hiyo Mungu haangalii hayo. Yaani ukisema Mungu angalia umaskini wangu, sema nauona. Angalia Mungu, ni mimi ni mgonjwa. Naona wewe ni mgonjwa. Mimi huwa siangalii ugonjwa. Mungu anaangalia neno lake. Umenielewa ninachoongea? Mungu anaangalia nini?
Neno lake.
Ili afanye nini? Hatimizi mahitaji yako. Kabla ya kufikia kwenye mahitaji yako lazima uwe unalijua neno. Kwa sababu ndani ya neno kuna makusudi ya Mungu. Ndani ya neno kuna sauti ya Mungu. Ndani ya neno kuna uwezo wa Mungu. Ndani ya neno ndio kuna Yesu mwenyewe amekaa hapo. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Kwa hiyo katika kila unachokifanya, katika hali yoyote unayopita kwenye maisha, lazima ujifunze kuelewa Mungu anasema nini juu ya hali nilionayo. Mungu anasema nini kwa mimi mwanafunzi? Mungu anasema nini kwa mimi binti ambaye anataka kuolewa? Mungu anasema nini kwa habari ya huduma yangu? Mungu anasema nini kwa habari ya biashara yangu? Kwa sababu lipo neno. Kuna mtu mmoja akasema neno la Mungu linahusu ukombozi tu. No, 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 no. Ukombozi wa mwanadamu ndio ajenda kuu. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini Biblia inasema mimi ni Mungu ninayejishughulisha sana na mambo yako. Tuko pamoja? Mungu anajishughulisha sana na nini? Na mambo yako.